Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliongeza vituo vya kupigia kura kufikia jumla ya 80,155, jambo ambalo limefanya wapiga kura kutokutumia muda mwingi katika foleni ya kupiga kura. Hata hivyo, tumeshuhudia baadhi ya wapiga kura kupata changamoto ya kuona majina yao katika vituo ambavyo awali walijiandikisha. Makundi maalum yaliwezeshwa kushiriki katika zoezi la upigaji kura. Kulikuwa na karatasi maalum za nukta nundu kwa walemavu wasioona na wanaoweza kutumia nukta nundu. Kwa wale wasiojua kutumia, waliingia na watu waliokuwa wanawaamini kulingana na mujibu wa sheria ya uchaguzi. Kwa wale wasiojua kusoma na kuandika, walipata nafasi pia ya kuja na watu wao wanaowaamini. Vituturi viligeuzwa na kuwawezesha waliokuwa na ulemavu wa viungo pia kuweza kupiga kura kwa wepesi. Hivyo hivyo wazee, wanawake wajawazito na wakina mama wenye watoto wachanga walipewa vipaumbele. Kumekuwa na ushiriki wa wanawake kujitokeza katika kugombea nafasi mbalimbali za siasa kuanzia ngazi ya urais, wabunge mpaka madiwani kwa vyama vyote vya siasa. Hii inaonyesha kuwa jamii imeanza kubadilika na kuwa na mtazamo chanya kuwa wanawake wanaweza kuwa katika ngazi za uongozi. Kutenga siku maalum ya kupiga kura na kuwapa nafasi wananchi kushiriki katika zoezi la kupiga kura kwa kutangazwa kuwa ni siku ya mapumziko. Uamuzi huu umewezesha watu wote kuwa na nafasi ya kushiriki katika zoezi la kupiga kura bila kuathiri shughuli zinginezo. Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutoa nafasi kwa wapiga kura waliopoteza vitambulisho vyao vya kupigia kura na kuweza kupiga kura kwa kutumia vitambulisho mbadala. Uamuzi huu uliwapa nafasi wapiga kura waliopoteza vitambulisho vyao kuweza kushiriki katika zoezi la kupiga kura. Tumeshuhudia uwepo wa mawakala katika vituo vya kupigia kura licha ya kuwepo kwa mapishano baina ya mawakala na wasimamizi wa uchaguzi kwa baadhi ya vituo wakati wa kuingia kwenye vituo vya kupigia kura. Kuwepo kwa amani na utulivu katika maeneo tuliofanya utazamaji wakati wote kuanzia ufunguaji wa vituo, wakati wa kupiga kura, ufungaji wa zoezi la kupiga kura na uhesabuji wa kura. Hii inaonyesha Tume ya Taifa ya Uchaguzi na wadau wa uchaguzi wamefanya kazi nzuri katika utoaji wa elimu ya mpiga kura. Ndugu waandishi wa habari, Gender Action Tanzania inatoa mapendekezo yake ya awali katika kuboresha chaguzi zetu nchini. Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutilia mkazo kwa kuchukua hatua stahiki kwa wagombea kwa kutofuata kanuni za maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2020 iliyotolewa na Tume. Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutoa vibali mapema kwa wadau ili kuwawezesha kutoa elimu ya mpiga kura na kuwezesha zoezi la utazamaji kufanyika kwa wepesi ili kuweza kuzipa nafasi asasi zisizo za kiserikali kutafuta fedha kwa ajili ya kufanya shughuli hizo. Tume kupata muda wa kutosha na vyama vya siasa kabla ya kukaribia chaguzi kuweza kuweka utaratibu mzuri wa usimamizi wa mawakala kabla ya siku ya kupiga kura. Elimu ya uraia itolewe kwa wingi na hasa elimu ya mpiga kura kutolewa kwa muda mrefu kabla ya uchaguzi. Hii inaipa jamii nafasi ya kuelewa sheria na taratibu zinazoongoza michakato mizima ya uchaguzi kuanzia chaguzi za serikali za mitaa mpaka chaguzi kuu ya urais, wa bunge na madiwani. Tume ya Taifa ya Uchaguzi na mamlaka zinazohusika na usalama kuendelea kudumisha misingi ya amani na utulivu nchini. Kadhalika, tunatoa wito kwa wananchi kuendelea kudumisha misingi ya amani na utulivu hususan kipindi cha uchaguzi. Ndugu waandishi wa habari, kwa kumalizia, Gender Action Tanzania tunaomba kuwasihi wananchi wote waendelee kushirikiana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na vyombo vyote vya usalama katika kuhakikisha chaguzi zote zinafanyika kwa haki, amani na usalama. Na endapo kutatokea changamoto au tofauti zozote, basi tuzingatie sheria za nchi pamoja na utamaduni wetu kama Watanzania katika kutatua changamoto hizo kwa amani, na mwisho wa siku wote tunabaki kama taifa moja la Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza. Naitwa Neema Makando, ni mkurugenzi wa Gender Action Tanzania.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.